Blandina, kakangu yuko wapi?
Sasa unaitwa nani?
Hamna. Sikia unania.
Twende basi.
Nenda tu kwa Johnson, mimi ni shahidi.
Kakako?
Kwa Blandina haumjui kakaangu leo?
Ulienda kumwambia dadangu kwamba anatembea na ule chizi. Kwa nini?
Dada yako?
Kwanza wewe nani? Kumbe mdogo wake Rebeka eh.
Naitwa Shania. Sasa nataka kujua pande yangu ya pili. Dada. Dada! Naona mama kunigusa kunako moyo.
Au sio?
Dada, unavuka mipaka. Haujui unachokifanya.
Kwani wewe huoni? Mimi na Jonathan tunapenda, nani penda na mimi nampenda. Sasa awe hapo cha ajabu nini?
Kuanzia leo mimi na wewe tutakuwa maadui.
Hata unitishi.
Hivyo unajikuta nani? Unajikuta nani wewe?
Najikuta dadako. Kwani
Dada, nipatie maji ya kunywa.
Jamani mpenzi wangu, Mimi nakupenda.
Mimi sitaki. Niache.
Nielewe, nataka nikakupendezeshe. Nakupenda, nielewe. Uko hivyo, mbona sikuelewi? Nielewe mwenzio, nakupenda. Sitaki.
Blandina. Hivi.
Wewe Brandon alikwambia mara ngapi kwa mimi nakupenda? Penda. Yaani unampenda chizi. Wewe umeona amerogwa kabisa wewe. Eh? Mwewe huyu hana akili timamu, amerogwa huyu. Unampenda nini wewe huyu?
We kaka wewe, nikwambie mara ngapi kama sikupendi? Nimeshakwambia sikupendi, sikupendi, sikuhitaji. Nampenda huyu chizi. Kwako unamuona chizi lakini kwangu ni mpenzi wangu upo.
Mpenzi wako anayebeba mifuko, chizi huyu amerogwa, hana akili huyu.
Eh, kaka, kama unampenda kalale naye au uishi naye, we vipi? Mshenzi wewe.
Yaani wewe chizi ndio wewe wa kutembea na mpenzi wangu, si ndio?
Yaani Bigi, afadhali nimekutana na wewe mwanangu. Yaani afadhali kabisa nimekutana na wewe. Huwezi amini mwanangu. Kule nilikuwa nimetoka ziwani, sawa? Nimekutana na wadada hawa Majini mwanangu, yaani majini, sijui wachawi, sijui watu gani, mwanangu.
Wawili.
Wewe. Wewe chizi. Mimi ndio nilala na wewe, sasa unalala na wewe sasa.
Wewe unaogopa ndugu yangu, unaogopa wanawake?
We?
Wale wachumba tu kama Zuchu unavyomuona vile. Unamgoja mwanamke wewe. Sasa utaoa saa ngapi kama unaogopa mwanamke? Ndio hivyo.
Muone wewe una akili timamu wewe?
Ndio nazo.
Sikia nachokuambia mwanangu, nachomaanisha mimi ni majini, yani wachawi. Afu tena nimekutana nao ziwani mwanangu, wamebuka twa. Hapo akaje hivi mbele mzee. Umepiga.
Nakuuliza wewe. Eh? Hebu toka bana hapa.
Kwa hivyo mimi siogopagi. Nimekamilika kabisa kwa wanaume wenzangu mimi. Siwezi kuongea hata mambo ya hivyo.
Au sio?
Eh, mwanamke unaogopa?
Kaka, Bigi, yaani unazungumzia mchumba, mchumba jini, mchumba mchawi, una akili nini wewe?
Sasa unaogopa mwanamke. Yule kama wa kike tu mjomba, hamna kuogopa chochote.
Mudi yangu imeshaisha, sijui nielekea huko sijui huko.
Au sio? Yaani wachumba kabisa unazungumzia wachumba, au sio?
Ndio.
Basi fresh mwanangu. Wewe unaleta masiara kwenye vitu vya serious wewe.
Hamna, mwanamke usimuogope mwanamke hata siku moja.
Basi fresh weka, komaa mwanangu, mimi nakwambia kwanza.
Ndugu yangu nakuona sasa hivi unapendeza.
Ah, acha nipendeze, unaona? Napendeza kwa pesa zangu. Sababu kazi ninayoifanya mimi inanipa manufaa, unaona? Inanifanya mimi nifanikiwe, unaona? Kwa hiyo lazima nipendeze, eh? Kwa sababu nyie mlioko kijijini mshazoea. Mnakaa huko kwa kusubiri mabosi ambao wako mjini, mfano Dar es Salaam, wapi Dodoma, wanawapigia, "Oh, kuna kazi huku njoo ufanye," ndio mnaenda. Kazi yenyewe unakuta kazi ambazo hazieleweki, mara za kuuza mitumba, mayai. Kwa mnakuta kufanikiwa hakupo. Ushanielewa? Lakini mimi kazi yangu ambayo ninaifanya, wewe huwezi kuifanya.
Kazi gani?
Swali zuri. Mimi natoa ugoro Tanzania, nasafirisha Ulaya. Unaona? Kwa sababu kule una hera. Kwa sababu wale wazungu wanalia viazi.